Jina naitwa Nuru Amos Mpelemba. Yaani hapa tuna changamoto hapa stendi. Tangu imefunguliwa stendi tuna mwezi wa 6 tuko hapa tunang'ang'ana. Napika chakula yani vinamwaga tu nabaki vinabaki, yani napambana hivyo hivyo na mtoto nasomesha. Yaani changamoto yetu kwa tunaomba serikali waje watufungulie hili soko. Yaani na sisi tupate hata kidogo angalau kuwasomesha watoto na maisha mengine yaendelee.
Rashid Nguzo. Tuko hapa STENDI ya Buza, stendi ambayo haijafunguliwa muda mrefu. Tumeahidiwa kwamba stendi itafunguliwa, tuko hapa kwa ajili ya kusubiri stendi iwe inafunguliwa. Lakini cha ajabu kuna ahadi nyingi sana zimetoka kusema kwamba kuna kituo kile cha Mama Kibonge kule kitafungwa ili stendi iweze kufunguliwa. Mpaka sasa tuko hapa tunasikiliza hilo zoezi. Sasa kuna vuta ni kuvute tusiojua, sisi tuko hapa lakini tunazidi kuumia kwa sababu tupo hapa tunahangaikia maisha, lakini unakuta mwisho wa siku ahadi zinakuwa nyingi, vituo havifungwi, bajaji hazisogei huku, gari haziingii stendi. Kwa hiyo unakuta kuna madhara ni makubwa sana ambayo tunazidi kuathirika. Tuko hapa tumefunga shughuli nyingine kwa ajili ya kusubiri jambo hilo, lakini unakuta mpaka leo tuko hapa jambo haliwi. Tunaiomba serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan wasikie ombi letu, watu wa STENDI ya Buza, stendi hii iweze kufunguliwa ili maisha yetu yaweze kuendelea.
Jina naitwa Mama Daudi kutoka stendi mpya Buza, ni mama lishe kwenye stendi hii. Changamoto za stendi hii ni kwamba tumepewa vizimba, tuna miezi 6 mpaka 7 mpaka sasa, lakini hatuoni kinachoendelea. Tunafanya biashara, hatupati wateja, wateja ni wachache sana, yani sana mno. Tumekuwa tunauziana wenyewe kwa wenyewe kwa kutokuwa na stendi hii kuendelea. Kwa hiyo tunaomba wanaohusika na stendi hii wafanye linalowezekana, hii stendi ifunguliwe, watu fanye biashara, tuweze kukidhi mahitaji ya familia zetu. Nipo napika chakula, wateja wachache, chakula kinabaki. Nimekuwa kila siku narudisha chakula nyumbani kutokana na nini? Wateja wachache, hakuna uchangamfu wa stendi.
Kwa majina naitwa Aziza Kasim. Nipo humu ndani ya stendi mpya tunayoitegemea kila siku. Yaani hapa tulipo tuna shauku kubwa sana ianze leo, ianze kesho. Tunasubiria kama mimi hapa baada ya kugawiwa maeneo haya na tulianzisha biashara. Biashara yangu ndo kama hivyo unavyoiona hapa, tuna mwezi wa 6 sasa. Huduma tunasubiria kesho, kesho kutwa. Kila anayekuja hapa anatufariji. Stendi itaanza kesho, itaanza kesho kutwa. Hivyo umeona mafremu, umeona huduma za kijamii kama hivyo, choo. Lakini magari kama alivyoambiwa stendi mpya inaanza huku, yameanza linaingia gari moja moja humu ndani kwa sasa hivi. Ndio hivyo ndo tumetega, anayekuja ananunua maji ya 600 hapo, ananunua vinywaji kama hivyo, juisi nauza kidogo kidogo, tukisubiria kwamba labda stendi itakuwa kesho, kesho kutwa, hivyo hivyo tunajifariji. Hatujajua hatima yetu kwamba lini serikali itaridhika na kuanzisha mradi huu na tuchangie mapato kama inavyotakiwa. Katika serikali na watu walioanzisha mradi huu wafungue stendi kama walivyoahidi kwamba stendi inaweza ikaanza muda wote, ianze na tuweze kuingiza mapato katika serikali kama inavyotakiwa.
Wewe kwako unaathirika vipi kama magari hayaingii na wewe unafanya biashara zako?
Naathirika kwa nanili kubwa kwa sababu nategemea. Tulivyogaiwa maeneo haya tukajua labda kesho, kwa sababu miradi mikubwa wao wameshaitekeleza ipo tayari. Na huduma ya choo pale kama unavyoiona ipo tayari. Kwa hiyo mimi hapa yani nimewekeza mambo yangu yote. Kama hivyo unaona mtaji wangu ni mkubwa. Nikasema huenda stendi inaanza kesho kutwa, inaanza kesho. Lakini kila wakija hapa tunafarijiwa kesho kutwa. Mimi nasema kwa kuwa kesho wanafungua nazidi kujaza mtaji hapa. Lakini maji hapa yapo mengi tu. Juisi zipo. Umeme haujafika kwenye vibanda hivi, lakini hiyo tena inakuwa sio changamoto kwangu kwa sababu huduma ninayo.
Dereva daladala kuingia humu sio kwamba watu kwamba hawapendi, lakini inategemea na jinsi stendi yenyewe ilivyokaa. Unajua kwa mfumo wa kazi vituo vyote vya daladala vimewekwa kwenda Buza kanisani kule. Kwa hiyo mimi kwamba ukitoka kwa Makibonge kule kama unaenda Buza, ina maana kituo kinachofuata ni kwa Rulenge. Kwa hiyo idadi ya watu wanaotoka ndani ndani unakuta wamejaa kwa Rulenge pale. Kwa hiyo unapoingia kwamba huku ndani ndio kuna kituo huku, unakuta kwamba kunakuwa na utofauti ya kuna baadhi ya abiria ambao wanaona huku wanaenda kushoto. Unaelewa? Wanaenda mbali. Kwa hiyo wanaona kama vile wao wanapoteza, ina maana wanabaki kule. Kwa hiyo huku unaweza ukaja na gari tupu tu. Unaweza ukawa unaenda Buza kule kufika roundabout pale mtu anaamua kushuka, bana mimi huko ndani siendi. Unakuja huku, so unaona kama mimi hapa pale abiria nimeacha roundabout pale kibao. Wanaona huku mbali yani. Kwa hiyo nimekuja na mtu mmoja tu. Kwa hiyo huku inakuwa changamoto. Bora hata kituo kule kule angeacha Buza kule kule ambako kuna idadi kubwa ya watu, watu waende vile vile. Huku ndani waangalie hata namna nyingine ya kufanya haya majengo, kwa sababu shule zipo, watoto bado wanataka kusoma. Unaweza kaweka hata shule huku.
Hapa tunafuata sheria kama inavyotaka. Wale wasioingia humu ndani wale ambao wametaja sheria. Ndio.
Na Sisi hapa tangu tumefika hapa tuna mwezi wa sita sasa hivi. Mwezi wa sita huo tumekaa hapa, tumeshajenga vibanda vyetu, wengine tushaweka bati, wengine na wengine bado ndo wanaendelea kujenga. Serikali ilituahidi kwamba muda wote stendi hii itafunguliwa kwa wakati, lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi unafika huu karibu mwezi huu unakwenda wa saba huu wa sita, stendi hii mpaka sasa hivi haijafunguliwa. Ombi letu kwamba serikali imewekeza hapa, kuna vibanda karibu 800 na kitu, kuna frame 180, yote hapa ni mapato ya serikali inapotea. Kwa ombi letu sisi tunaomba kwanza magari yote yageuzie hapa. Pili, stendi ile kwa Mama Kibonge pale, ile stendi nayo pale ile kama ilikuwa inashusha basi ifungwe pale, kwa sababu inaleta foleni. Pili, inasababisha takataka nyingi pale katika mitaro ambayo wanaofanya pale biashara watu wa pale yote hapa fai kabisa kwa kushusha wala kupakia pale. Na wale waliokuwa pale wote walikuwa na nani, wana vizimba vyao hapa na wamerudi tena kule kule, kwa sababu wameona hapa kila unapokaa stendi haifunguliwi, na serikali ishatuahidi kwamba itafunguliwa wiki mbili mara wiki tatu wiki nne. Kero letu kwa mkurugenzi nani, kwa mkuu wa wilaya, yeye ndio alotufanya mpaka hapa sisi tumefikia muda huu mpaka tunachelewa, na yeye ndio alioshika makali, sisi tumeshika mipini. Tunaomba mkuu wa wilaya, tunakuomba utufungulie stendi yetu hii ili ifanye kazi kwa uwezo wako. Magari yashushe hapa na yaanze ruti hapa na kuelekea na kuelekea.
Naitwa Ramadhani Mohamed Burumukwa. Mimi ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji Manispaa ya Temeke. Buza Stendi ni mradi ambao umesimamiwa na kujengwa na DMDP. Na mradi ule nisema umegharimu takriban bilioni 2 na takriban kama milioni 700 hivi mpaka unakamilika. Mradi una takriban maduka 150 na mradi ule na vile vile ni stendi ambayo ina uwezo wa kupokea magari kwa siku sio chini ya magari 500 mpaka 1000 yana uwezo kuingia na kutoka katika stendi ile ya Buza. Stendi ya Buza nasema imekamilika, na stendi ile baada ya kukamilika Manispaa ya Temeke imefanya jitihada za kuifungua ile stendi, na ilifungua kituo kile cha mabasi kimefunguliwa mwezi wa tano kuelekea mwezi wa tano mwishoni kuelekea mwezi wa sita. Of course tulianza majaribio kutaka kujua kama tunawezaje kufanya biashara pale, tunawezaje kuendesha kile kituo. Lakini baada ya kufungua tukakuta kuna baadhi ya changamoto kadhaa ambazo hazijakaa sawa ili sifa ya kuendesha kituo cha mabasi na mabasi hususani kwa ajili ya usafiri wa ndani ya jiji la Dar es Salaam, daladala, ikaonekana kuna mapungufu kadhaa ambayo yanatakiwa tuyakamilishe, tuyafanyie kazi, ambayo ilikuwa tulipokea kama changamoto. Na baada ya kukamilisha, maanake kituo kile kitaendelea na shughuli ambayo ilikusudiwa, ambayo ni kufanyika, ambayo ni kituo kikuu cha mabasi ya daladala ambacho kitakuwa ni kituo cha mwisho. Mabasi yatakuwa yanaanza safari pale na yanaishia safari pale. Unaweza ukaona kuna kituo kingine cha Buza Stendi, kituo cha Buza Kanisani. Buza Kanisani ni kituo ambacho kwanza sio kituo rasmi, hakina miundombinu, yani hakina sifa ya kuwa kituo rasmi kwa ajili ya uendeshaji wa kituo cha daladala. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba ni kituo ambacho bado hakina mahitaji yale ya msingi ili tuweze kuendesha kile kituo. Pale hatuna miundombinu ya choo, hata zile running walk kwa ajili ya magari kuingia na kutoka bado. Na ili sifa ya kituo ili kionekane ni kituo kimekamilika kwa ajili ya kuendesha stendi ya mabasi, maana lazima kuwepo na pande mbili, upande wa kuingilia magari na upande ambao utakuwa unaruhusu mabasi kutoka. Sasa ukiangalia ile Buza Kanisani, uwezi ukasema hii ni stendi ambayo serikali kweli imewekeza kwa ajili ya kuendesha nini kituo cha daladala pale, hapana. Lakini tukirudi kwenye stendi ya sasa hivi ya Buza, stendi Buza mpya, manake ni stendi ambayo imekamilika kimiundombinu, inaingia, inatoa, ina sehemu ya kuingilia, ina sehemu ya kutokea.
Kuna miundombinu mizuri tu pale ya vyoo, kuna sehemu ambako utapata watakuwepo walinzi kwa ajili ya usalama nini wa abiria pamoja na mali za abiria. Umeshaona? Na kuna mzunguko mzuri wa wafanyabiashara. Kuna frame pale takriban 150 ni frame za biashara. Kwa hiyo kuna vitu namna hiyo. Kwa hiyo ili kituo kile kiweze kufanya kazi, pia tulilazimika tuwasiliane na wenzetu wa LATRA. LATRA wao unajua ndio wasimamizi wakuu katika uendeshaji mzima wa hivi vituo vya daladala na pamoja na biashara ya usafirishaji abiria. Kwa hiyo LATRA kama LATRA baada ya kufika kwenye kituo kile walikikagua, na baada ya kukikagua kuna maelekezo ambayo waliyatoa tuweze kuyafanyia kazi, na tutapokuwa tumeyakamilisha, maanake LATRA watakuwa sasa wameridhia kwa asilimia zote kituo kile kiweze kutumika kwa ajili ya daladala za mwisho pamoja na kuanzia safari kutokea Buza. Na kimsingi ni kwamba kuna maelekezo ambayo aliyatoa pale, lakini kuna maelekezo ambayo ameyatoa LATRA kama LATRA tuyafanyie kazi. Ukifika kwenye kile kituo utakuta kuna sehemu ambako tulijaribu kuwapanga wafanyabiashara wadogo. Sasa ile sehemu yote ile ni kwamba kwanza inatakiwa ijengewe pavement. Unaelewa? Kwa sababu kuna muda magari, mabasi haya ya daladala, kuna muda yatakuwa yanahitaji labda kupumzika, labda ushaona. Sasa kama kuna gari ambayo inabidi zipumzike, maana yake lazima zikapaki sehemu ambayo itakuwa iko salama, ina udhibiti, yani ina ubora fulani, sio ile yale ya sasa hivi. Maana sasa hivi pale hapajajengewa.
Nimeona kuna baadhi ya maeneo pale pana vumbi hapo bado hakuja nali vizuri pale.
Umeshaona? Yes. Kwa moja ya marekebisho ambayo LATRA walielekeza tuyakamilishe ni pamoja na kujenga pavement pale katikati. Kwa pakishakamilika pale, manake patakuwa kituo kile kimepata sifa zote za kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Na
Kwa hiyo hapo sasa kipi ambacho kinakwamisha? Nyinyi ndio mnakwamisha au LATRA?
no, sio LATRA. LATRA hawajakwamisha. Umeshaelewa? Sisi tuliamini tumekamilisha katika ujenzi wetu, lakini wenzetu LATRA kama LATRA, kwa sababu wao ndo wasimamizi. Serikali imewaamuru, wao ndo mamlaka ambayo inasimamia hivi vituo vya daladala pamoja na hizo biashara za daladala. Kwa wao ndo wana vigezo ambavyo wanavijua kwamba kigezo nini, kituo kikiwa kimekamilika vigezo hivi, maana tayari hicho kituo kinaonekana kina sifa kufanya kazi. Kwa hiyo tulivyoita wenzetu ili waweze kutuangalia kituo chetu kimekamilika, tayari kina ubora wa sifa wa kuendesha hii biashara nini ya daladala. Kwa wao walivyokuja wakayabaini hayo mapungufu ambayo sisi kwa macho yetu ya kawaida, kwa sababu sisi sawa tunafanya, lakini sasa wao wenzetu ndio wao ndio professional katika unaona. Kwa wao ndio wakagundua hilo na wakatuelekeza kwamba ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanyie kazi. Na kwa hiyo kimsingi
Kwa hiyo wananchi wategemea nini sasa na lini ambapo?
kwanza wananchi sisi tulishakifungua kile kituo kama nilivyosema, na baada ya kukifungua ni kituo ambacho hata madereva wenyewe wa daladala wenyewe pia wamefurahia, kwa sababu ukiangalia huu ukanda huu hakuna stendi ambayo ina sifa kama kituo kile cha Buza. Kamilika. Ushaelewa? Kama umefika pale nafikiri utaona kwamba kwanza kile kituo haiko pembezoni. Bado kiko kati, yani bado kiko nini, kipo karibu sana na wananchi.
Yes, no.
Umeshaona? Haya maongezi ya watu kwamba sijui kituo kimekaa pembezoni, ni mwananchi ukimpa nafasi ya kuongea ataongea, lakini kimsingi kile kituo kiko sehemu ambayo ni rafiki kabisa na watumiaji.
Yes, maneno.
Umeshaona? Kwa hiyo ni swala tu la kukamilisha haya marekebisho ambayo tunatakiwa sisi tuyakamilishe. Tukishakamilisha hizi daladala kwa sasa hivi inaonekana kama vile hazi operate kwa kiwango kile, ni kwa sababu tu kuna haya mapungufu ambayo yamesha, na nasema mapungufu kwa sababu badala ya kukamilisha haya mapungufu ambayo tumeelekezwa nayo yakikamilika, maanake kile kituo kingine, kuna kituo ambacho sio rasmi, kituo bubu pale karibu na petrol station Buza kwa Makibonge, kiko cha upande wa kushoto na upande wa kulia kuelekea Kariakoo na kurudi kutoka Kariakoo.
Yes, kwa Kibonge hapo.
Kwa hiyo ina maana vile vituo viwili vile, sehemu mbili zile ambazo zinaruhusu abiria kupanda, maana vile sio vituo rasmi, maana vinalazimika viondoke.
Yangu Mapunda, stendi ya Buza kwamba imetelekezwa. Kwanza nikiri kwamba eneo la Mbagala na eneo la wilaya ya Temeke kwa muda mrefu sana tumetumia stendi ambazo ni za watu binafsi na ambazo hizi sisemi kwamba zinatija ama zinatija kuwa ya mtu binafsi wala sio jambo baya, lakini je, wananchi wananufaikaje na mambo hayo? Sasa tumekushafanya vikao vya kutosha, na wakati wa maamuzi, taarifa hizi za vikao zitakapokuwa timamu, mniruhusu kwamba ninyi waandishi wa habari pia mshiriki Kupata kile ambacho tumekwisha jadiliana nacho. Na mtakumbuka kwamba haya pia ilikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba tunakuwa na stendi ambazo zitafanya kazi kwa haraka mpaka pia kuelekea kwenye maeneo mengineyo. Sasa masuala haya ya stendi nayo yana siasa zake. Mtakumbuka kwamba Mbezi kule tuna stendi pale, stendi ya Magufuli. Lakini leo hii mtakumbuka mabasi karibu yote yapo upande wa Shekilango. Sasa unaweza ukajiuliza, je, stendi ni Shekilango au stendi iko kule stendi ya Magufuli? Sasa hili nalo tutajumuisha kwa pamoja kwenye taarifa hizi, lakini kikubwa tu muelewe kwamba tunahitaji political, au sijui niliwekeje katika Kiswahili kizuri, tunahitaji ufahamu na uelewa kidogo sana wa wananchi, na hasa pia baadhi ya watu ambao wanatumia stendi hizo kama uwekezaji wa vifaa kama magari, ili waweze kufahamu kwamba serikali yetu pia haina nia njema kwao kwa maslahi mapana ya hizi fedha za serikali.
KM Online TV.